Zabibu kwa Dodoma ni zao la kimkakati, na nyie mnafahamu ni zao la kimkakati, na sehemu yoyote nchi yetu ukisikia waziri wa kilimo anasema zabibu, hazungumzii pengine, anazungumzia Dodoma. Lakini pia kama taifa, kama nchi, wameamua kulifanya zabibu kuwa ni zao la kimkakati kwa maana ya kukuza uzalishaji, kuongeza ubora, lakini pia kuimarisha upatikanaji wa masoko. Na nyie ni mashahidi, mwaka huo huo jana mwezi wa 9, Mheshimiwa Rais alisimama kuongea na wananchi pale Mpunguzi. Aliposimama, moja ya kero ambazo zilielezwa pale ilikuwa ni soko la zabibu, lakini Mheshimiwa Rais aliwahakikishia kuwa serikali, akiagizwa waziri wa kilimo kuhakikisha masoko yanapatikana, lakini zabibu inaendelea kuimarishwa. Lakini sio tu Mheshimiwa Rais amesema ana dhamira ya kuendeleza zabibu, lakini hata mikakati ya kiserikali inasema hivyo, mikakati ya wizara inasema hivyo, mikakati ya mkoa yote inaongelea swala la zabibu kama swala la kimkakati na kuona namna ya kuliimarisha. Tulipokaa kikao kile cha mwaka 2022 tuliongea tatizo la kutatua la muda mfupi la soko ambayo ilikuwa ni shida ya dharura. Ni kweli tulibahatika kupata baadhi ya wadau waliamua kununua zabibu ili watengeneze mchuzi, na ambao walikuwa si watumiaji wa zabibu wala watengenezaji wa bidhaa za zabibu. Nimshukuru sana mtu anaitwa Jambo, kama yuko hapa asimame tumpigie makofi, aliokoa kiasi kikubwa sana cha zabibu ambazo zilikuwa ziharibike. Nzuri. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kikao hiki ambacho naamini kinaenda kuwa na tija. Tumepata nafasi ya kushauriana, kuelimishana, lakini pia ya kuchanganua kwa kiasi fulani zao letu la zabibu na kujua kabisa hali yetu kwa sasa ikoje. Lakini tumepata nafasi ya kukubaliana mambo ya muhimu ambayo tunafikiri tukiyafanya tutalifanya zao hili kuwa zao la kimkakati kama ambavyo serikali imeliweka. Sasa sisi kazi yetu ni kuweka ule mkakati katika matendo.
Mkoa, mimi nimechora ramani. Tutazungumza hapa. Ramani yetu ina njia tatu. Ramani yetu ina njia tatu ili kuweza kufikia mafanikio. Lakini pia ndugu zangu wakulima, nataka tukubaliane, tulipotoka na tulipo sasa kuna utofauti. Sasa hivi mwanga upo, haupo? Upo. Sasa hivi mwanga upo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipotoka. Tangu ninaanza hoja ya mchuzi wakati ule na leo mabadiliko ni makubwa. Sasa maeneo matatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. La kwanza ni la kwenye tija. Ili tuondokane na changamoto ya bei. Mkulima akilima kwa tija, huwa pia tunatatua changamoto ya bei ya mazao. Wakulima wetu wanatumia nguvu kubwa, wanachokipata hakiendani na nguvu walioiweka shambani. Hiyo ndio changamoto kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sasa lazima tuwasaidie wakulima wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika eneo hili la kwanza lazima tuje na miche bora ambayo ina uwezo kuongeza uzalishaji kwa wakulima wetu. Dr. Masawe huko hapo hatari, tulishawapa maelekezo hayo ya kuhakikisha wanakuja na tafiti mbalimbali na kuja na miche bora ya kumsaidia mkulima wetu alime na azalishe kwa tija. Ukienda Western Cape, Afrika ya Kusini, wakulima wa kule wana maeneo madogo lakini wanazalisha kwa tija sana, mpaka tani 18 maeneo mengine. Kwa hiyo TARI tumewapa hilo jukumu la kuhakikisha ya kwamba katika eneo hili wakulima wetu wanapata miche bora ambayo itakuwa ina ukinzani na magonjwa, lakini vile vile ambayo italeta tija kwenye kilimo chake. Lakini kuongezea na hoja ya Karebu hapa, rafiki yangu kutoka Kondoa, tulisema TARI asizalishe tu hiyo miche, lakini pia wafanye utafiti watusaidie. Hivi kila siku tutabaki na Black Shenini na Makutupora Red. Hilo lilikuwa pia ni kazi ambayo tuliwapa baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tayari pale mnazo cultivars nafikiri 14 ambazo ilikuwa zile za awali, na Ijumaa iliyopita mmesha release tayari, zinasubiri registration kama ulivyokuwa umeuliza ndugu yangu Karebo, zile mbegu zimeshatoka hivi sasa, tunasubiri usajili wa TOSCI ziwafikie wakulima. Lakini kama Dr. Masawe alivyosema, kama nchi ni hatari kuchukua mbegu ukaingiza moja kwa moja. Na kuanzia leo naomba niitamke bei, kama mlikuwa mnanunua miche kwa shilingi 1000, kuanzia leo miche ni shilingi 500. Serikali imeongeza fedha katika eneo hilo.
Nia ya serikali kama nilivyosema ni ya dhati kabisa ya kulifufua zao hili la zabibu. Neno mchuzi nadhani Mheshimiwa Mavunde ndio alifanya likajulikana nchi nzima, tukiwa nyuma hapa, uwanja wa nyuma huu kama sikosei. Lakini sisi tunapofeli saa zingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni katika uongozi wetu, management ya sisi wenyewe wakulima wa zabibu. Tunakuwa tuna vyama vyetu, tunakuwa tuna management zetu, lakini aidha tunajikuta sasa ile kamba tunavuta, mwingine anavuta huku, mwingine anaivuta kwingine, tunakuwa hatusogei. Ni imani yangu sisi wana Dodoma tukishikamana kwa pamoja, zao la zabibu litaenda kuwa kubwa na kuzungumziwa kama linavyozungumziwa zao la pamba, zao la kahawa, zao la korosho. Na ndio inatakiwa iwe dhamira yetu sisi wana Dodoma kwamba zao la zabibu nalo, Mheshimiwa Naibu Waziri ikimpendeza, kupitia Wizara ya Kilimo, nayo iwe na bodi yake ya zabibu ambayo itadili na masuala. Nimechomeka chomeka na mimi kama mbunge, si naibu waziri, ili Mheshimiwa Naibu Waziri hapa yeye akitoa salamu zake basi na yeye aweze kuyazungumza mengine. Lakini zao letu litapiga hatua kubwa sana endapo na sisi tutakuwa tuna bodi ya zabibu ya kutusimamia, tujue tunapata wapi madawa, tujue mbegu bora inapatikana wapi, tujue msimu huu sasa nini kinauza sokoni, kwa sababu unaweza kukuta tunalima tu mradi tunalima, hatuendani na kile kinachouza sokoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilisimama kusalimu, lakini niliona sina budi kuchomeka chomeka mengine kama mbunge, ili Mheshimiwa Naibu Waziri mwenye dhamana ya kilimo akija basi aweze kutusaidia. Lakini naomba sana sana ndugu zangu wadau wa zao hili, tujitahidi sana kuvuta ubavu mmoja. Sote sisi kitu kinachotukutanisha humu ndani ni udodoma wetu, na zao hili ni unique kwa Tanzania, kwa hapa wapi? Dodoma. Tukishikamana naamini tutatoa zao bora, tutatoa mchuzi bora, tutatoa mvinyo bora, na tutatoa product nzuri kama hizi za Jambo bora zaidi, kwa sababu tutampa Jambo pia malighafi ambayo ina ubora.
Kampuni ya Jambo katika msimu huu wa mwaka 2023 tumepania kuweza kufikia lengo zaidi la kununua tani 3,000, na endapo soko letu kwanza zabibu kama zabibu, mara ya kwanza tulinunua tani chache kwa sababu moja kuu moja, tulianza msimu kwanza tumechelewa kwa sababu tulipata wito kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia kwamba kutuomba kampuni ya Jambo tuweze kusaidia wakulima wa zabibu kanda ya Dodoma. Maana hiyo tuliweza kuingia kwenye swala la zabibu kama wageni. Hatukuelewa zabibu ni nini na tutatengeneza nini, lakini kupitia wataalamu wetu basi na kupitia mkurugenzi wetu wa Jambo Food Product Shinyanga, basi alikubali na ndipo tulianza. Nilikuja mimi mwenyewe tukakaa na waziri, naibu waziri kwa ajili ya kupanga utaratibu mzima wa zoezi. Iko sawa, sisi kampuni ya Jambo tuko tayari, na kupitia kikao hiki wadau, naibu waziri ameliongea hilo, na serikali leo kupitia imetamka wazi kwamba kupitia mkuu wa mkoa na naibu waziri wa kilimo Anthony Mavunde akasema serikali iko tayari kufanya nini? Kutupa eneo.
kwa ajili ya kujenga kiwanda. Sasa hilo jambo jingine tuko tayari, ambapo taratibu tutakapokuwa tumekamilisha tutawajulisheni, kwa sababu pia hata sisi tunafurahi kwamba tunapopata eneo mahali ambapo malighafi inatoka, tunapunguza zile gharama za usafirishaji kutoka kilomita nyingi mpaka kilomita 500 kutoka Dodoma hadi Shinyanga. Kwa hiyo tutakuwa tunaipata bidhaa karibu kama vile kilomita 10, 20 unapata bidhaa malighafi. Kwa hiyo tutakuwa ni swala tu la kuhitaji kuchukua hata mchuzi ama sio mchuzi basi kufanya kuchakata moja kwa moja hapa.
Kwa majina anaitwa Evaristi Majuto Maganga, CEO wa darasa la saba, ambaye inamiliki kampuni ya Wendese Hombolo Winery Industry Limited ambayo imesajiliwa tarehe 7 mwaka huu kuwa kampuni rasmi ya kuweza kuchakata matunda ya zabibu na kwenda kutengeneza mchuzi na pia kutengeneza waini ghafi. Kwa hiyo kwa kuanzia nilianza kwa mfumo ambao unaolalamikiwa sasa hivi kwamba wakulima wanakosa soko, na pia nikaona ni changamoto na fursa kwa sisi ambao tayari tumeona lazima tuwekeze. Kwa nini nimefika kwenye nafasi ambayo nimefika? Niliamini kwamba zabibu ni zao ambalo linahitaji kuongezewa thamani. Kwa hiyo nikaamua kuachana na kwenda kutafuta viwanda kuuza. Kwa hiyo nikarudi kuanza kutengeneza mvinyo kwa kutumia, kwanza nilianza na mikono, kuchambua kwa mikono, nachukua shambani kwangu. Baada ya kumaliza kuchambua nikapata mashine ya mkono ambayo niliitengeneza kupitia mawazo yangu. Pili, nikapata mashine ambayo tulikuwa tumeomba kupitia maonyesho ya SIDO ya kitaifa yaliyofanyika Singida, baada ya kutoa maoni kwa waziri mkuu kwamba tunaomba tupate mashine za Kitanzania ambazo zinaweza kuchakata zabibu. Naye akawa ametoa maelekezo kwamba utafiti ufanywe, alafu teknolojia irudi kwa wakulima. Kwa hiyo ndio chanzo cha kupata mashine ya Kitanzania ambayo ilitengenezwa Arusha, ambayo niko nayo mpaka sasa hivi, ambayo ina uwezo wa kuchakata tani 20 kwa masaa 8. Kwa hiyo nimeanza nayo 2019, 20, 21, 22. Na sasa naongeza mashine mpya za kisasa ambazo nimeshaziagiza, ambayo nitapata crush separator machine, nitapata crushing mpya ya kusindika, pressing machine. Pia nitapata pump pamoja na filter ya kuchujia. Kwa hiyo hivyo vitanipeleka kutengeneza waini bora na kwenda kwenye soko ambalo linatakiwa kwa sasa. Kwa hiyo kiufupi ni hilo. La pili namshukuru sana mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa amekuja na mbinu mbadala. Yaani amekuja na vitu ambavyo tayari vinamfanya mtu ajikumbushe kwamba mafanikio sio yale ya kukaa. Usipowahamisha watu kwenye mafanikio hawawezi kusimama. Kwa hiyo ameamsha hali ya wakulima kutoka mwaka jana alituita kwenye kikao na safari ametuita kwenye kikao na kuonyesha kwamba zabibu inahitaji kuhifadhiwa kutoka kwa mkulima, sio mkulima aende akahifadhi kwa mwekezaji. Nasema hivi kwa sababu gani? Unapotaka kuuza mali yako ili upange bei wewe mwenyewe, ni lazima wewe ufanye hicho kitu. Sawa. Vifaa vipo vimeshaanza kupatikana. Kwa hiyo hayo ndio mashindano ambayo yatakuwa teknolojia hii halmashauri irudi kwa wakulima. Kwa mfano, uchukue wakulima 10 wanaoweza kuzalisha tani 5, tani 10, wazalishe mchuzi lita 3000, 2000, wakapewa mashine moja ya thamani ya shilingi milioni 10, wakachanga kwenye eneo moja, wapate elimu ya usindikaji, wapate elimu ya kutunza waini, na pia wawekeze kwamba kumbe inawezekana kuwasaidia wakulima 10 kwa mashine moja kwa miaka miwili mitatu, na wakaongezeka zaidi ya 10. Hilo litasaidia wakulima kutunza michuzi yao kwenye maeneo yao, na kwa sababu kulishatengwa maeneo ya viwanda kila kata, kila tarafa, litumike hiyo basi sekta hiyo. Ikishafanyika, kilio cha kwamba zabibu itakaukia shambani kitakuwa hakipo, na kilio cha kwamba bei ya zabibu itakuwa ndogo kutakuwa hakuna. Leo zabibu yangu wanataka kunipa 1200, mashine nimepewa ipo, kwa nini sisaga nikaongeze niuze shilingi 3000? Kwa hiyo kwa maana hiyo lazima turudi kwenye mifumo hii. Serikali za halmashauri ziwasaidie. Eneo lenyewe dogo, sio eneo kubwa. Wazalishaji hao wasingelia. Mashine moja inaweza kasaga kijiji kizima.